Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, tusonge mbele. Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu kizazi cha Gen Z kuandamana dhidi ya serikali, vijana zaidi ya 50 wakiuawa kupitia risasi, wengine kutekwa nyara na kunyanyaswa, huku wengine wakiwa hawajulikani waliko hadi sasa. Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga mara nyingine wamezungumza swala hili na kuahidi waathiriwa watapata haki, lakini ahadi zao kwa familia za jamaa waliopoteza maisha zimesalia kuwa kamba ya mvutano kati yao na serikali, huku mamia wakiachwa wakiuguza majeraha mbalimbali. Mwanahabari wetu Vera Moraa anaangazia suala la ahadi ya haki kutoka kwa serikali.
Baada ya siku za maandamano yaliyoandaliwa na kizazi cha Gen Z, taifa linaamka kwa video kama hizi. Maafisa wa usalama wakinaswa kwenye kamera saa za usiku wa giza. Na pindi tu jua linapochomoza, hadithi nyingi za kuvunja moyo na ushuhuda huletwa kwetu kwenye vyombo vya habari.
Kirudi pale shuleni, hakuna mwanafunzi atataka, hakuna mwalimu atataka kurudi nyuma na walishapitiwa subject, unaona.
He ought to have been arrested. We are a country of the rule of law. Right now, he should have been in court. He should not have been having a lot of medical appointments.
Tulikuwa tunangojea tumpeleke college ndiye aendelee na masomo.
Mahali alipigwa risasi ni hapa kwa tumbo, na huyo kama alikuwa anaandamana angefyatuliwa kwa tumbo, angefyatuliwa mgongo kiwa amekimbia.
Mimi kugeuka nyuma wakanipiga risasi ya mguu na nilishtukia tu kama ganzi, nikaanguka chini nikapoteza ufahamu. Nilijipata niko Amref nikiwa nimebebwa na mabeshte.
So niko kwenye harakati ngumu, vile kijana ameumia, yeye ndiye alikuwa akipiga bodaboda kidogo, ananisupport kidogo kule kupitia watoto.
Wanaharakati wengi wameangazia swala hili kwa muda, lakini ni wangapi wamepokea haki wanayotafuta?
The goal was to go and lay flowers for the people who died there, including Eric Shieni and David Chege, and they have denied us. They have denied the family members, me included, the opportunity for us to lay flowers for our fallen soldiers.
Hivi majuzi maandamano yameingiliwa na wahuni ambao huishia kupora na kuharibu mali wakati wa maandamano. Matukio mengi ya aina hiyo yakifanyika chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama. Rais William Ruto mara nyingi ameahidi Wakenya kusitisha utekaji nyara na mauaji ya kiholela, lakini idadi hii inazidi kuongezeka. Kabla ya damu ya vijana wengi kukauka na kufunikwa kwa mchanga na familia kufuta machozi ya uchungu wakiwazika wapendwa wao, kesi mpya zinaripotiwa kila baada ya siku ya maandamano nchini. Sauti za wanaharakati waliokuwa wakiwatetea Wakenya hawa huenda zisisikike tena, kwani wao pia wako mbioni baada ya jaribio la hivi majuzi la kuwakamata baadhi yao. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele kuelezea wasiwasi wa waathiriwa wa maandamano nchini kuanzia mwaka jana alipopanga maandamano ya taifa na maandamano ya mwaka huu wa kupinga serikali na kutaka kuikosoa serikali hiyo hiyo anayoonekana kuungana nayo.
Is a release of all people who have been arrested and are in police custody. Number four is the dropping of all the pending charges which are pending in courts. Number five is the sacking and prosecution all police officers who have been involved in criminal violence against innocent Kenyans who are actually exercising their rights as enshrined in the Constitution.
Wiki jana serikali kupitia kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka ODPP iliibua maswali mengi katika mazungumzo yake.
The people who took Rex Kanyike Masai to hospital have not come forward to record statements, including the key witness who was with the deceased during the shooting and who informed the deceased parents after the incident occurred. The CCTV footage showing the shooting does not clearly identify the person who pulled the trigger. I call upon any person with information pertaining to this case, especially the witnesses who took the deceased to hospital and those who witnessed the shooting, to come forward and record a statement with IPOA.
Huku kizazi cha Gen Z kikiendelea kuandaa maandamano yao nchini dhidi ya serikali, maswala ibuka ni je, kwa nini na ni akina nani wanaofanya utekaji huu? Je, haki itapatikana kwa waathiriwa wa ukatili wa polisi? Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Bila shaka ni maswali mazito ambayo yanaulizwa hayo na Vera.